Eric Omondi ni bingwa wa kutengeneza utata kwa content ambazo anazifanya. Unakumbuka show yake ya Wife Material ilivyoleta gumzo East Africa na kupelekea bodi ya filamu ya nchini Kenya kuipiga marufuku kutokana na kuonesha kwamba inakwenda kinyume na maadili. Haishiwi kuja na maudhui yenye utata ama content zenye utata. Sasa hivi ameanzisha show mpya iitwayo The Divalicious Show. Hii hapa inaonekana ni kama vile ameingia ubia ama anashirikiana na kampuni fulani hivi inaitwa Nara kutangaza bidhaa za Nara Luxury Africa. Inahusiana na masuala ya vipodozi na vitu kama hivyo. Inaitwa The Divalicious Show, ambapo yeye anavaa kama mwanamke. Anapiga makeup za kutosha, anapiga mawigi, anavaa magauni. Ukimwangalia hivi unaweza ukahisi ni mwanamke kabisa. Kwa hiyo amekwisha fanya episode moja imesharuka ambapo alikuwa na Shakila, na imekuwa very very controversial kwa sababu hata kwenye ile show kuna muda wakaanza kupigana, wanarushana viatu na nini. Kosa tu ni kwamba Eric Omondi akawa anamsifia mrembo mwingine wa Kenya anaitwa Mish Dola, ambaye inaonekana hawaelewani na Shakila. Na Shakila akawa amemuita Mish Dola kwamba ni mende, cockroach. Na anadili na wanawake fulani hivi wa Kenya ambao wako controversial kwa sababu mgeni wake anayefuata ni Amber Ray. Wafahamu mrembo huyu naye vile vile yumo katika watu wanaotengeneza controversy nchini Kenya. Kuna video ameshare leo ya episode nyingine, yupo na mrembo anaitwa Line. Kwenye hiyo video Eric Omondi anabusiana na Line. Imetengeneza controversy sana sasa hivi ukiangalia kwenye page yake ya Instagram. Yaani Eric ni mtu ambaye kiukweli ameamua kujikataa. Yaani ni mtu ambaye amejitoa ufahamu kwa aina ya content ambayo anaifanya. Na naamini kadri siku zinavyokwenda basi hii show itakuwa na utata mkubwa sana na aina ya watu ambao wanawahoji. Na ni mtu ambaye hajali watu watamtukana, sijui watafanyaje, wameshamzoea kwa sababu ni comedian. Lakini inahitaji roho ngumu sana kufanya aina ya content hizi ambazo Eric Omondi anazifanya.